Watanzania wametakiwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, kwani ni haki kwa kila Mtanzania kushiriki katika chaguzi mbalimbali zinazofanyika hapa nchini. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi, Jaji Mstaafu Jacobs Mwambegele, wakati wa semina maalum ya waandishi wa habari iliyofanyika jijini Dar es Salaam, ikilenga kuwajengea uwezo wa kuripoti kwa usahihi taarifa hizo.
Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na kuwahamasisha wananchi wenye sifa ya kujiandikisha kuwa wapiga kura wajitokeze kwa wingi kwa tarehe ambazo tume imeziweka kwa kila kituo. Ndugu waandishi wa habari, natumia nafasi hii kuwashukuru kwa kuifanya tume kuwa karibu na wadau wa uchaguzi, kwa kuwa waandishi wa habari mmekuwa kiungo baina ya tume na wananchi kwa kuwafikishia habari na makala mbalimbali za kuwahabarisha na kuwaelimisha. Kwa nyakati tofauti mmekuwa mkifanya vipindi mbalimbali vya redio na televisheni vinavyotoa elimu ya mpiga kura, ikiwa ni pamoja na kuandika habari na makala kwenye magazeti za kutoa elimu ya mpiga kura. Ndugu waandishi wa habari, kwenye mkutano huu tumewaalika waandishi wa habari kutoka vyombo vya habari vikuu, yaani mainstream media, na wengine kutoka vyombo vya habari vya kijamii, social media, na kidijitali, digital media. Tume inaheshimu na kutambua mchango wa vyombo vya habari vya kijamii na kidijitali haswa katika kuwafikia vijana ambao ndio walengwa wakubwa wa zoezi la uboreshaji wa daftari. Hata hivyo, tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba vyombo vya habari vikuu bado vinawafikia watu wengi na vina umuhimu mkubwa katika kuwahabarisha na kuwaelimisha wananchi. Ndugu waandishi wa habari, Tume inaamini kuwa uwepo wa uwakilishi huu mpana wa waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari kwenye mkutano huu utasaidia katika kuongeza wigo wa kuwafikia wadau wa uchaguzi na wananchi kwa ujumla, haswa katika kipindi hiki cha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tunawasihi muendelee kutuunganisha na wadau. Tume kwa upande wake itaendelea kuweka milango wazi kwa ajili ya kutoa taarifa za mara kwa mara. Vile vile, tume katika kipindi chote cha uboreshaji wa daftari itakuwa na kituo cha huduma kwa wateja. Kupitia kituo hicho, wadau wa uchaguzi na wananchi kwa ujumla wanaweza kupiga simu na kujibiwa maswali mbalimbali yanayohusiana na uboreshaji wa daftari. Ndugu waandishi wa habari, lengo la kukutana kwetu leo ni kupeana taarifa mbalimbali za maandalizi kwa ajili ya kuanza rasmi kwa zoezi la uboreshaji wa daftari. Maandalizi hayo pamoja na mambo mengine yanajumuisha uhakiki wa vituo vya kuandikisha wapiga kura, uboreshaji wa majaribio, ununuzi wa vifaa na ushirikishwaji wa wadau kama tunavyofanya hapa leo. Wakati wa zoezi hilo, tume imeweka utaratibu kwa watu wenye ulemavu, wazee, wagonjwa, wajawazito na wakina mama wenye watoto wachanga watakao kwenda nao vituoni kupewa fursa ya kuhudumiwa bila kupanga foleni. Hivyo tunaomba waandishi wa habari kupitia kalamu zenu muwafahamishe wananchi wote waliopo kwenye makundi tajwa kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha au kuboresha taarifa zao vituoni Kwa kuwa utaratibu mzuri wa kuwahudumia umewekwa.
Nao baadhi ya waandishi wa habari ambao wameshiriki katika semina hiyo wamekuwa na haya ya kusema.
Kinachotakiwa.
Tume ya Uchaguzi Huru ya Uchaguzi imetuita si kwa bahati mbaya. Hicho wanachokifanya ili kuonekana kina tija, watu muhimu wa kufanikisha hili lionekane ni natija kwa maana wananchi ni waandishi wa habari. Ndio maana walianza na wakurugenzi wa vyama vya siasa, asasi za kiraia, lakini ujumla wake waandishi wa habari sisi tutakaoonyesha kwamba hicho wanachokifanya kina matokeo chanya, kwa maana kuwaongea na hao wanaoitwa washiriki wa uchaguzi, je, wako tayari kushiriki uchaguzi kwa maana vyama vya siasa? Kuongea na asasi za kiraia, je, ziko tayari kutoa elimu kuhusiana na masuala ya uchaguzi? Lakini kuongea na wananchi, je, wako tayari kupokea uchaguzi? Na tukiongea nao watakao tujibu, sisi tutaeleza umma kwamba wananchi wa Tanzania wako tayari kufanya uchaguzi.